Patikana kuwa wamefanya ama wameleta ufisadi hapa na pale, vile vile waweze kutiwa mbaroni. Na mimi suggestion yangu hapa hivi, Tumezoeleka Kenya, mtu anapatikana na 250 milioni kwa nyumba ameficha, huyo mtu anatoka na pesa kama shilingi 500,000 ama shilingi milioni 5.
Naam.
Unaona sisi ndio tutakuwa tumeenda hasara. Inafaa pia ile inaitwa aje penalty pia ikuwe ya kuogofya officers wengine kutenda makosa kama hayo. Kama mtu ameiba 20 billion, huyu mtu acha wamwekee kiasi cha 30, I mean, if it is 20 billion, wacha ikuwe kama 30 billion. Waseme atafute ingine. Kama alikuwa na akili ya kutafuta 20 billion na tumeona sio kwa njia halali, basi wacha atafute mpaka hiyo ya juu. Na akikosa wacha afungwe kabisa mpaka ile siku ambayo atapata, ndiposa officers wengine waweze kuogopa.
Yes. Shukran sana Bwana Makokha. Tukiangalia swala zima la madeni, tunaona kwamba shilingi bilioni 68 zimetengewa kulipa madeni. Na tunaona kwamba at the same time tunakopa ili ya kwamba tukaweze kufanikisha bajeti ya mwaka 2026 2027. Hii ina athari ipi kwa huduma, utoaji wa huduma za umma?
Hapo ndio utajua sasa tutakuja kukwama kwenye madeni kabisa, na hakuna siku ambayo tutaweza kujinasua kwa sababu mwanzo Rais Ruto alipoingia ofisini alituambia ya kwamba yeye ataachana na mbinu ya kukopa madeni katika mataifa ya nje. Mheshimiwa Ruto alikuwa ametuambia ya kwamba yeye atajua vile anapunguza ushuru hapa nchini Kenya, attract the business environment ikuwe conducive, watu ama mashirika makubwa makubwa haya akasema yako na uwezo ya kukopesha serikali pesa na serikali pia iwarudishie na riba ambaye itawafaidi. Lakini unaona alipoingia ofisini, ukiona deni ambalo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliacha takribani ilikuwa ni trilioni 8. Sasa hivi vile tunaongea tunaelekea tuko na trilioni 12.5. Na ukiongeza sasa hiyo upungufu ambao tuko nao kwa hii bajeti, upungufu wa trilioni 1.1, utapata tutaelekea karibu huko trilioni 14 deni la nchi. Sasa hiyo tu ya kulipa madeni 68 bilioni ambayo imetengewa, that is like a drop of water in the iceberg. Ni kiasi kidogo sana na inasikitisha, kwa maana ni vibaya sana ukifanya hesabu upate ya kwamba sasa hivi mtoto akizaliwa pengine anahitajika kulipa deni ambalo hajui lilitumika na nani, kwa sababu tu hilo deni lilikopwa na alikufanya kazi ambayo ilikuwa inastahili.